Mpaka sasa ulimwengu unafahamu vita si kitu kizuri, na kwa miaka mingi kumekuwa na vita mbalimbali ambazo zilisababishwa na sababu fulani fulani ambazo ukizisikiliza wakati mwingine utagundua kuwa sababu hizo zina mashiko. Lakini je, ulishawahi kusikia kuwa kuna vita ilitaka kutokea kisa nguruwe? Na jambo la kushangaza zaidi ni kuwa vita hii ni kati ya Marekani na Uingereza. Kwa nini mataifa makubwa kama haya yaingie vitani kisa nguruwe? Wacha nikuelezee kidogo. Katika miaka 1800 kulikuwa na eneo fulani la kisiwa linaloitwa San Juan ambalo lilikuwa na migogoro kati ya Marekani na Uingereza. Baada ya muda wa maongezi, kisiwa hicho kilikuwa na wananchi wa sehemu zote mbili waliokuwa wakiishi. Sasa kuna Mmarekani mmoja aliyeitwa Lyman Cutler aliyekuwa akilima viazi. Kwa bahati mbaya sana, nguruwe wa Mwirish mmoja aitwaye Charles Griffin walikuwa wakienda shambani kwa Lyman na kula viazi mara kwa mara. Lakini ilipofika siku ya tarehe 15 Juni mwaka 1859, Lyman alichoka, akaamua kumpiga risasi nguruwe mmoja. Baada ya kujua kuwa nguruwe wake ameuawa, Charles Griffin alikuja juu sana. Lyman akaona isiwe shida, akampa $10 kama malipo ya nguruwe. Griffin hakutaka kiasi hicho, akataka $100. Lyman akamwambia Griffin, kwa nini unadai kiasi kikubwa cha pesa ikiwa nguruwe wako alikula viazi vyangu? Griffin akiwa na hasira akajibu, ni jukumu lako kuchunga viazi vyako visikutane na nguruwe wangu. Baada ya mzozo, vyombo vya dola vya Mwingereza wakataka kumkamata Lyman ambaye ni Mmarekani. Hapo ndipo wakulima wengine wa Kimarekani wakacharuka na kuomba msaada wa kijeshi nchini kwao. Baada ya kujua majeshi ya Marekani yanakuja, Mwingereza naye akatuma meli tatu za kivita. Baada ya miezi kadhaa, eneo lilikuwa na maelfu ya wanajeshi wakisubiri tukio moja tu, vita ianze. Baada ya kuona mambo yanaharibika, rais wa Marekani wa wakati huo Bwana James Buchanan akatuma mtu aende kuongea na upande wa wanajeshi wa Uingereza ili wamalize mzozo. Mambo yalienda vizuri na wakakubaliana kuwa majeshi yaondoke. Maongezi yalienda vizuri na wakakubaliana kila jeshi lipunguze watu na kubaki na wanajeshi wasiozidi 100 katika eneo hilo. Asante kwa kutazama video hii. Tafadhali jiunge nasi kwa kubonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele pembeni yake. Mimi naitwa Justin Shedi na kutakia wakati mwema na tukutane tena kwenye video nyingine.